Ujambo mtazamaji, jina langu ni BensonMwanza, popote pale ulipo na kukaribisha kwenye neno la himizo, ukipenda neno lake Mwenyezi Mungu. Hii leo ninasoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 na 18. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Msikilizaji, haya ni maneno yake Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake kabla aweze kuchukuliwa na kupaa kwenda mbinguni. Pale alikuwa amewatuma kwenda kwenye mataifa kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu, watakaokubali na kuamini na watakaookoka wawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na hapa unaona pia anaendelea na kusema hivi, kwa maana ni yeye amewatuma, anawaambia hivi, wote watakaoamini, anasema hivi, na hizi ndizo ishara zitakaowafuata na hao waaminio, kwa jina langu, jina lake Yesu Kristo, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama utajifunza kulitumia jina la Yesu Kristo kwa njia inayostahili maishani mwako, msikilizaji, katika kila jambo unalolifanya utapata ushindi wa kushangaza na baraka za kiungu kila siku mpaka watu watashindwa kuelezea. Kwa sababu gani? Unaona Yesu Kristo ni huyu, anawatuma wanafunzi wake na anawaambia ishara hizi zitawafuata na hao waaminio kwa jina langu, yaani kupitia jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu Kristo ni kama silaha tuliyopewa, ni kama kifaa, an instrument na ambayo tuliweza kupewa. Ni baraka kuu kwetu katika Agano Jipya. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutumie jina la Yesu Kristo katika mambo yote. Katika mambo yote unapolitumia jina lake Yesu Kristo, unaona pale wanaambiwa kwa jina langu watatoa mapepo, kwa jina langu watawaekelea wagonjwa mikono nao watapata afya. Na hivyo ni lipi lilo na ambalo linaweza kushinda Yesu Kristo? Unapolitumia jina la Yesu Kristo katika mambo yote, utapata ushindi wa kila siku, utapata ushindi katika kila jambo unalolifanya. Unapoangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 inatuambia hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yote tunayoyatenda kama Wakristo tunatenda kupitia jina la Yesu Kristo, na ndiposa tunapoomba tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa pale anasema ya kwamba hakuna yule anayeweza kumwona Baba ila kupitia kwangu mimi. Yaani alisema mimi ndimi njia ya kwenda kwa Baba. Na hivyo msikilizaji, hapa hili neno linatuambia hivi asubuhi ya leo kwamba Mungu na amempa Yesu Kristo mamlaka, na juu zaidi lile jina Yesu Kristo limekabidhiwa mamlaka yote. Msikilizaji, hauwezi ukafeli au kupoteza kwa jina la Yesu Kristo. Jina lake ndiyo kifunguo kinachofungua kila mlango. Asubuhi ya leo unapoamka kwenye hicho kitanda chako, unapojiandaa kutoka kwenye nyumba yako, katika shughuli zako ulizo nazo kwa sasa hivi, ukiwa kwenye gari lako, popote pale ulipo, unapolitumia jina la Yesu Kristo katika neno au kwa tendo, jambo lolote lile unalolifanya, lifanye yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana hivyo ndivyo neno linavyotuambia. Kwa maana katika hili jina, msikilizaji, hauwezi ukafeli. Hivyo ni muhimu zaidi kutambua uweza wa jina la Yesu Kristo, kwani katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 11 inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu Alimwadhimisha mno, yaani alimuinua zaidi, yaani alimuheshimu zaidi, akamkirimia jina lile lipatalo kila jina ama lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unasoma hapa, Mungu alitupa jina ili jina Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina yote. Aliweka mamlaka yote katika lile jina Yesu Kristo na kupitisha sheria mbinguni, duniani na hata chini ya dunia, baharini, kote kule jina la Yesu Kristo linapotajwa hata mapepo yanatii. Hivyo unapoomba na kuitisha kitu, itisha kupitia kwa jina la Yesu Kristo, na ataliona hitaji lako na litatendeka. Unaposoma Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14 inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Nini hilo msikilizaji na ambalo unataka Mungu akutimizie? Nini hilo asubuhi ya leo ungependa Mungu aweze kulitekeleza? Neno la Mungu linatuambia hivi: mkiomba lolote kwa jina langu. Jina la nani? Jina la Yesu Kristo, na jina na ambalo Yesu Kristo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa. Haijalishi ni goti la nani, hata la mapepo litapigwa. Wanadamu wote watapiga magoti na kulikiri jina la Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Msikilizaji na mtazamaji, asubuhi ya leo naja kuzungumza na wewe. Kuna hali na ambazo unazozipitia na ambazo zinaonekana kana kwamba hauwezi ukatoka pale, na hii leo nimekuletea siri, mamlaka na nguvu zilizo katika jina la Yesu na zilizo kuwa katika lile jina, jina la Yesu, jina lililoinuliwa zaidi ya majina yote. Unalolitumia hili jina, unaona pale, omba lolote lile utakalo kwa jina la Yesu Kristo nami nitakupa. Angalia pale juu pia, lolote lile unalolifanya liwe kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa nini uendelee kutaabika? Pale nyumbani unaweza kuwa wewe ni mgonjwa asubuhi ya leo, tangaza kupitia jina la Yesu Kristo, ugonjwa ondoka, na ule ugonjwa utatii. Kama ni mapepo yanayokuhangaisha yaondoe kwa jina la Yesu Kristo, maana tunaambiwa kwamba kupitia jina la Yesu Kristo wataondoa mapepo, wataekelea walio wagonjwa mikono na watapokea uponyaji. Mbona uendelee kuhangaishwa? Mbona uendelee kuhangaishwa na ugonjwa? Mbona uendelee kuhangaishwa na hiyo hali ulio nayo? Tamka jina la Yesu Kristo. Tamka katika jina la Yesu Kristo, mimi nimepokea uponyaji. Tamka katika jina la Yesu Kristo, sitahangaishwa na mapepo tena. Tamka kwa jina la Yesu Kristo, ninapoondoka katika hii nyumba yangu nitafanya faida katika hiyo biashara. Ninapoondoka katika hii nyumba yangu kuelekea katika hiyo ofisi, nitapata kibali katika jina la Yesu Kristo. Tamka lile lolote lile unalolitaka, maana kupitia jina la Yesu Kristo hautafeli. Kupitia jina la Yesu Kristo hautashindwa. Ni jina lililo na mamlaka zaidi mbinguni, duniani, chini ya bahari na hata chini ya dunia. Ili ni jina lililoinuliwa zaidi ya majina yote. Mbona unahitaji usaidizi na unakimbia hapa kule, lakini ulioko na jina la Yesu Kristo, tunapoomba, tunapotenda kupitia lile jina, yote tutayapata. Chukua usukani wa maisha yako, maana ni kupitia jina la Yesu Kristo, na ambapo tunapoomba pale tunapata majibu. Chako ni kuamini huyu Yesu Kristo, na kisha lile neno na jina lake litakuwa na mamlaka juu ya maisha yako, na lile lote utakaloomba kupitia lile jina utakuwa unakipokea. Mbona uendelee kuhangaishwa na huo uchungu? Ukemee huo uchungu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ulio kwa sasa hivi ikemee kwa jina la Yesu Kristo. Taja jina la Yesu Kristo katika huo ugonjwa. Amrisha huo ugonjwa kupitia jina la Yesu Kristo. Amrisha hiyo hali ambayo umekuwa ndani yake kupitia jina la Yesu Kristo, na hiyo hali itatii, huo ugonjwa utatii, huo uko kukandamizwa kutatii. Inaweza kuwa hauna amani, amrisha amani kupitia jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ulio nayo, chukua usukani, chukua responsibility ya your life kupitia jina la Yesu Kristo. Unapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale unapata mamlaka, uko na uwezo wa kulitumia lile jina, maana lile jina ni jina tulilopewa, na lile jina linapotajwa hata kuzimu kunatikika, kwa sababu ni jina lililo na mamlaka juu ya majina yote. Tangaza kwamba kupitia jina la Yesu Kristo sitaishi katika hii hali tena. Tangaza kwamba kupitia jina la Yesu Kristo watoto wangu hawataangamizwa. Kupitia jina la Yesu Kristo sitaendelea kudhulumiwa. Kupitia jina la Yesu Kristo nitafanya faida. Kupitia jina la Yesu Kristo watu wanapopoteza kazi mimi sitapoteza. Kupitia jina la Yesu Kristo biashara zinapoanguka yangu haitaanguka. Watu wanapoendelea kunungunika, wewe tu inua jina la Yesu Kristo, liite jina la Yesu Kristo katika hiyo nyumba yako, katika hiyo boma yako, katika hiyo ndoa yako, ita jina la Yesu Kristo. Katika hiyo huduma yako, ita jina la Yesu Kristo. Katika hiyo ofisi, ita jina la Yesu Kristo. Katika hiyo shule, hicho chuo, hiyo karo umekosa, itisha kupitia jina la Yesu Kristo. Katika mazingira ulio na ambayo yanaonekana kuwa magumu, ita jina la Yesu Kristo, na uwepo wa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo utakuwa mahala pale, maana ni jina tulilopewa, ni jina lililo juu ya majina yote, ni jina lililo na mamlaka. Katika hiyo hali, msikilizaji, ishi katika baraka kupitia jina la Yesu Kristo. Usiruhusu tena kudharauliwa. Itisha hicho unachokitaka kupitia jina la Yesu Kristo, jina tulilopewa. Asubuhi ya leo unapoamka, tamka jina la Yesu Kristo. Omba hicho unachotaka kupitia jina la Yesu Kristo, na yote yale unayotaka, chochote kile unachokifanya, kifanye kupitia jina la Yesu Kristo, liwe ni neno, liwe ni matendo. Msikilizaji, katika maombi yako omba kwa jina la Yesu Kristo. Lolote lile unalolifanya, fanya kupitia jina la Yesu Kristo. Unapofanya hivyo, unaonyesha imani yako kwake huyu Yesu Kristo. Unapofanya hivyo, inaonyesha umemwamini na umemwaminia hiyo hali anaweza itenda. Na ni jina tulilopewa, jina lililo juu ya majina yote, jina lililopewa mamlaka yote. Ita hili jina, jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Barikiwa zaidi na kuwa na siku njema. Jina langu ni BensonMwanza. Subscribe kwa hii YouTube channel BensonMwanza, na kila wakati utakuwa unapata ili neno la himizo. Barikiwa.